Sana kwa sababu ukiangalia katika kundi lazima uhakikishe kwamba kila mchezo unapata alama tatu ili uweze kuwa katika sehemu nzuri.
Okay. Umecheza mara nyingi sana na mashindano makubwa, yana tofauti gani CHAN na mashindano mengine ambayo umecheza kwako wewe?
Utofauti upo. Nafikiri mashindano haya ni wachezaji wa ndani, na wachezaji wa ndani ugumu wake ni kwamba haya ni mashindano ambayo yanakufanya mchezaji uweze kuperform vizuri, uweze kupata mchezaji mzuri, kwa maana kupata timu nzuri. Kwa hiyo kila mchezo kwetu unakuwa ni mgumu.
Fainali ya kombe la shirikisho na Simba mmekosa ubingwa, unadhani mnaweza kwenda fainali nyingine na kuchukua ubingwa safari hii?
Yeah, hayo ndo malengo. Nafikiri ndio maana unaona tunapigana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ili kadri muda unavyozidi kwenda ili tuweze kusogea vizuri katika kundi na tuweze kufikia malengo.
Kuna chipukizi wengi sana kwenye timu hii.
Mohamed Hussein, unavyoitazama
Kuna chipukizi wengi sana kwenye timu hii. Nini wanakipata kutoka kwenu nyinyi wakufunzi wenu?
Yaani kikubwa umoja wetu na kuweza kuelekezana yale mazuri ili tuweze kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri.
Mohamed Hussein, kwa namna ambavyo michuano inaendelea na presha inaongezeka, pengine kwa upande wenu kipi hasa kinawahamasisha kuendelea kufanya vizuri?
Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo. Na ukiangalia mashindano kwa kweli ni magumu. Kila mchezo ni mgumu. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kupambana kila mchezo ili tuweze kufanya vizuri.
Na huwa mnaambizana nini mnapokuwa mnaenda kukabili mchezo husika?
Kikubwa kila mchezo kwetu unakuwa ni mpya. Kwa hiyo mchezo uliopita ulikuwa ni uliisha. Kwa hiyo pia tumeweza kupata alama tatu, umeshaisha, na focus yetu kubwa ni kuelekea katika mchezo unaofuata.
Tofauti ya Burkina Faso na Mauritania ni ipi katika dakika 90?
Kama unavyoona leo tumeweza kupata goli dakika ya mwisho kabisa. Kikubwa ni tumepambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika za mwisho ndio tumeweza kupata matokeo.
Watanzania walivyokuja mechi ya kwanza na mechi ya pili ni tofauti. Pengine unawaambia nini kuelekea mchezo wa tatu wa hatua ya makundi?
Tunawashukuru, kiukweli tunawashukuru ukizingatia leo ni siku ya kazi, lakini wameweza kutoka makazini, wameweza kuja kuendelea kutupa support, na tunaendelea kuwaomba kwamba katika mchezo pia unaofuata waweze kujitokeza kwa wingi watupe support.
Ahadi yako kwa Watanzania?
Sasa hivi mashindano yanafanyika nyumbani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunabakisha kombe nyumbani. Kwa hiyo waendelee kusupport ili kwa pamoja.
Asante.